Wizara ya Fedha tulitafuta nafasi ya kuitembelea Hospitali ya Taifa Muhimbili ili tuzungumze na management ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tuweze kujifundisha mambo mengi ambayo yamefanikiwa kwa kipindi hiki kifupi cha miaka 5 na hasa kwa ujumla sekta ya afya ambayo nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mmeona ilivyo pata ufanisi wa kutosha kwa kujenga vituo vya afya vingi sana, hospitali za halmashauri nyingi sana 101, na maboresho ya kibajeti ya kununua dawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270 kwa mwaka. Lakini pia hii ni hospitali ya taifa ya Muhimbili, ina madaktari bingwa hapa na ni hospitali tegemezi kwa Watanzania wengi. Pia serikali imeweza kuwekeza hapa vifaa vya kisasa kabisa vingi kama ambavyo mmeona huko ndani wakivitaja wao kitaalamu. Kwa hiyo ikawa ni Wizara ya Fedha ije iangalie na kuona huu uwekezaji tulioufanya kama umekuwa na matokeo ambayo tuliyategemea. Kwa hiyo management ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tumeikuta na tumezungumza nayo. Mimi hapa kama katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango niliambatana na baadhi ya makamishina wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa niaba ya management ya Wizara ya Fedha na Mipango. Wametupitisha kwa kutuonyesha utendaji kazi wao, mafanikio waliokuwa nayo, na hasa tukilenga kipindi hiki kifupi cha miaka 5, lakini pia na kihistoria walikoanzia. Kwa ujumla wake hospitali imepata mafanikio makubwa sana, na ninaupongeza na kushukuru uongozi wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili chini ya mkurugenzi mkuu Profesa Mseru. Wametueleza pia changamoto walizonazo, uchakavu wa majengo na miundombinu ya zamani, wanasema ni ya miaka karibia 60 iliyopita, na kweli tumeshuhudia kuwepo na miundombinu uchakavu, lakini pia serikali tayari imeshatoa bajeti ya shilingi bilioni 4 kuanza kujenga vyumba ambavyo ni vyumba binafsi, wao wanaita private ward, takaokuwa na uwezo wa kubeba karibia watu 200. Uwekezaji huu ni fedha ya serikali ishatolewa bilioni 4, na tutaendelea kufanya hivyo mwaka hadi mwaka. Tumeahidi kuwa miundombinu chakavu iliyopo ambayo wameistaja, serikali itatafuta namna ya kufanya uhakiki na kujiridhisha na kauli hiyo, na baadaye serikali kupitia bajeti zake ione kama kuna uwezekano wa kutoa ruzuku. Kwa ujumla wake hospitali hii kama mnavyoifahamu ni hospitali ya madaktari bingwa, ambapo tumeanza kuona pia hata nchi jirani wanaleta wagonjwa wao hapa. Na kikubwa sana ambacho naomba mkielewe ni kuwa hospitali hii sasa hivi imepunguza kabisa wagonjwa ambao ilikuwa ikiwapeleka nje ya nchi, wagonjwa karibia 300 na kitu kwa mwaka. Sasa hivi wagonjwa hawa ni takribani 64 tu kwa mwaka, na kuokoa kiasi kikubwa sana cha fedha karibia bilioni 300 kwa mwaka. Sasa bilioni 300 kwa mwaka zimeokolewa. Kisa ni kuwa hospitali hii sasa hivi ina ufanisi, wanapandikiza figo sasa hivi, na tiba zingine ambazo zilikuwa zipatikani hapa zinapatikana nje ya nchi huko, leo hii zinapatikana hapa. Kiasi hicho kilichookolewa kwetu sisi tunakiona ni fursa kibajeti pia kuwasaidia kurekebisha hata ile miundombinu yao iliyokuwa imeharibika na michakavu na ya kizamani. Tumejifundisha pia wanahitaji mafunzo ya kisasa zaidi ili waendane na teknolojia ya kisasa kwenye tiba, kitu ambacho tumekubaliana nao kwa sababu dunia ya leo ni ya kiushindani, lakini pia inahitaji maarifa zaidi. Tumekubali hilo ombi lao na tukiwaahidi kuwa pale litakapofika basi kwenye mamlaka zinazohusika na sisi tutalifikisha, lakini kwa kulijengea hoja zinazokubalika ndani ya serikali. Kwa ujumla hospitali hii ni tegemeo la nchi kwa Watanzania ambao idadi ya Watanzania inaendelea kuongezeka hadi mwaka hadi mwaka. Wanapokosekana hao madaktari wanaorekebisha miili yetu hapa na tiba ama ugonjwa unaokabiliana nao ukapate tiba huko nje ya nchi. Tulikuwa tukienda Nairobi, India, Uingereza na kwingine. Leo hii huduma hizi tunazipata hapa hapa. Nchi jirani, narudia tena, nchi jirani leo wanakuja kupata tiba hapa kwetu kwa sababu tayari serikali imewawezesha kwa kununua vifaa vya kisasa kabisa. Hayo ndo tuliozungumza.
Nawapongeza sana Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, wamekuwa na ufanisi. Tunaupongeza uongozi, nawapongeza management ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, bodi na watumishi wote wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Sisi Wizara ya Fedha kwa niaba ya serikali tumeridhika na shughuli na utendaji kazi wao uliopo hapa. Hayo kwa kifupi ndo ninaweza nikasema.